Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Naona Carry Mastory ameamua kumwaga ukweli wote sasa.
Inabidi afunguke kuhusiana na HARMONIZE na mtoto wake.
Mtoto
Afu Sara kwa kutupostia sisi wananchi akisema kwamba HARMONIZE za uongo.
zile DNA zimekataa.
Kweli. Kwa hiyo imebidi zimekataa.
Sio DNA za uongo, DNA zimekataa kumatch.
Yaani manake ni negative.
Negative.
Haijasoma positive. Majibu yake yamekuwa negative.
Sasa Carry Mastory akaamua ingie chimbo, afanye kazi yake kwamba hapi na kuwaje,
Afanye kazi yake na awaletee watu. Kwa sababu
kwa sababu siku nyingine anasema kwamba ile laboratory haipimi nini, haipimi DNA.
haihusiki na mambo ya DNA. Unajua ni hospitali nyingi sana yaani hizi maabara hizi ni chache sana ambazo zinaweza kupima. Sio kila maabara unaweza kaenda ukaambia nataka nipime DNA, ukaambia wanaambia hapa sisi kifaa hatuwezi.
Ni kweli eh? Kwanza ile ni mkwanja mrefu.
Ni process kubwa sana. Hiyo analysis ni kubwa sana. Alafu inahitaji pesa. Kwa hiyo inabidi uende sehemu ambayo kidogo kuna wataalamu na vifaa vipo. Sasa sio kizembe
Sio hivi hivi tu kizembe. Sasa Carry Mastory amekuja hapa akamposti HARMONIZE na akamposti pia yule mtoto na kusema kwamba unajua, kwa watu ambao hawajui hii story, unaona alivyoanza kwamba ambao hawajui hii story ndo anaenda kutupatia sasa.
kwa watu ambao hawajui hii story kweli kweli.
Kipindi HARMONIZE yupo na SARA, ndoa ina kwamba ndo alimsaidia kutoka WCB. Huyu mdada mwenye huyu mtoto alikuwa anamsumbua sana HARMONIZE, anasema ana mimba ya Makonde
Huyo mdada ambaye
ambaye ndo
ndo Nasra
Nasra. Unaona kwamba kipindi HARMONIZE anajitoa katika record label WCB, SARA aliweka nguvu yake, pesa yake, akili yake, maoni yake, kila kitu chake kwa HARMONIZE.
WCB Iweze kujitoa kule,
Sasa kuna mdada ambaye alikuwa anavuma sana, anamsumbua Makonde kwamba nina mimba yako.
anasema kwamba nina mimba yako. Sawa sawa.
Sasa HARMONIZE akasema nitajitoaje hapa? Carry Mastory anaendelea kwa kusema kwamba HARMONIZE ni mjanja sana. Akamwaminisha SARA wakapime DNA, akamuonga dokta aandike negative ili SARA aamini sio mtoto wake, ili aendelee kumwaga pesa.
Hiyo ni Carry Mastory.
Unaona point hiyo?
Sometime inakuja kwa sababu nikiangalia kwenye ule ujumbe wa HARMONIZE ule mrefu umeweza kusema kwamba hivi nilikuficha ficha ili kuweza kulinda mahusiano yangu na mwanamke aliyokuwa naye ambaye ndo mke wake wa ndoa SARA.
Mahusiano yangu
Kwa maana yake alitumia kila njia kuweza kuficha kile ule ukweli.
kuficha ule ukweli. Hapa SARA kumbe amepigwa.
SARA anapigwa changa la macho ndugu yangu. SARA bado umepelea. Hao ndo wabongo. This is Bongo Land. Yaani sisi yaani sisi hapa sema tu tuishinde kutengeneza ndege, lakini akili za hivi matumizi ya akili haya ukija kwa masuala ya kutatua mgogoro wa ndoa mapema sana.
Anaendelea kwa kusema kwamba kwa hiyo mpaka leo SARA anajua Makonde hana mtoto, ndio maana akaposti hayo majibu. Kusoma hujui, hata picha uoni, uone umefanana.
Kweli. Huyo ni Carry Mastory in town. Huyo ni Carry Mastory.
Sasa hapa ndugu yangu inakuaje hapa?
Hiyo mimi nahisi kuna changalamacho ambao SARA akapigwa. Yaani SARA hivyo ndo huo ndo uhalisia, aliaminishwa kwamba yule mtoto sio wa kwake. Umeona? Sio wa kwake. Kwa maana yake
Kwa sababu ukifuatilia ule ujumbe wa HARMONIZE inaonekana kabisa kwa ndani ndani mle kuna ujanja ujanja mwingi sana ulifanyika
kwa ndani kuna ujanja ambao ulifanyika kwamba nijitahidi kuficha ili nisije karibu mahusiano ya kwangu.
yangu.
Na hapo amesema kwamba naamini SARA utalipokea hili, utaipokea vizuri.
Inawezekana kumbe SARA sasa alikuwa ameshadanganywa.
Kwa maana yake na HARMONIZE alibidi kwanza aende kulipa hela kwanza kwa dokta. Dokta inabidi utoe negative za kutosha. Yaani kama kuna negative hata sita, weka sita zote. Kama kuna yani weka za kutosha. Huyu mwanamke ni mwaminishi kwa sababu unajua huyu mwanamke yuko analialia, anahisi kama sisi nimemcheat. Kwa hiyo inabidi ujitahidi basi dokta. Dokta kalamba mpunga.
Weka ma negative ya kutosha.
Kwani shilingi ngapi? Akaolamba mpunga. Sasa kwa HARMONIZE manake alibidi ampange yule mwanamke yule ambaye kazaa naye, akamwambia basi unajua mimi niko kwenye ndoa na mwanamke anataka kufanya hiki na hiki, afu mwanamke labda ndo ananiwezeshaga mimi nipate chochote. Sasa hizo ndo matokeo, inabidi na wewe kuba twende wote.
Ambazo hizo hela ndo nakuletea hata wewe.
Wakaenda wote watatu, wanne. HARMONIZE, SARA, Katoto Na Nasla. Wote akaenda akapigwa akapimwa, alafu mdada akapewa vipimo hivi hapa. Sana yeye akasoma na uzungu wake Muitaliano wetu akaelewa show, asema kipindi nimekielewa. Basi poa, nenda usinisingizie mtoto ni wa kwangu mimi. Usinisingizie kuanzia leo. Kwa hiyo ikawa ameshinda HARMONIZE.
Kwa sasa hivi inaonekana Sara kastuka tena baada ya HARMONIZE kuwatangazia watu.
Sasa yeye ameshtuka baada akabidi atangaze kwamba anasingizia mtoto sio wa kwake, kwamba wewe umeshindwa kunibebesha mimba mimi. Unasingizia mtoto na wa kwako. Hongera sana kwa kulea mtoto ambaye sio wako. Una roho nzuri. Unaona maneno ya Sara, una roho nzuri, utakuwa na roho nzuri sana kulea mtoto ambaye sio wako. Kwa hiyo yeye anaamini sio wa kwake kwa sababu akabidi atudhibitishie kwa kuletea vipimo, matokeo ya vipimo walienda kupima huko nyuma. Kumbe hajui ni bongo bongo. Lakini atakuja zikishaenda mtandaoni hivi atakuja shtukie, kumbe alinifanyia hivi. Itakuwa ni kesi tenda mbali sana sana, naiona mbali mno.
Unaiona mbali. HARMONIZE anaweza karudi WCB.
Kumbe alinifanyia hivi.
Unasikia Sara amekipunga pale kirefu.
Akaenda hatari sana. Kwa hiyo itabidi aende kwa daktari, daktari ape kipunga, niambie ukweli. Ile mapimo vile vipimo ilikuwaje? Ilikuwa ni ukweli au uongo? Kule hapa milioni 6 kwanza. Kwa kweli ni uongo, ni uongo ule. Matokeo kweli ni kwamba mtoto ni wa kwake. Kwa hiyo itakuwa show bado inaendelea, show juu ya show.
Sasa hapo huyu hapa kwanza akasema kwamba sawa, lakini mbona mtoto hana hata kope ya mzee Sayona?
Ila watu wana mambo.
Mwingine sasa kwamba
Ni sawa.
Kalima Story unatuambia dokta aliongwa, it means dokta alipewa rushwa. Kalima Story, be careful na hizo porojo zako. Kwa sasa kwamba kujilazimisha watoto, yeye kama hajajaliwa basi asipapaluke kwamba akabambikiziwa watoto sio wake. Mtoto wako umfiche hivyo kweli?
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba usilazimishe watoto, kama hujajaliwa usikurupukia watoto wa.
Mtoto usilazimishe watoto. Ukabambikiziwa watoto sio wako. Kama mtoto wa kwako unamficha ficha hivyo, kwani shilingi ngapi?
Sasa kwamba asitufanye sisi vichaa. DNA ukidanganya unafungwa. Dokta haruhusiwi kufanya hivyo. Acha uongo. Nawe kwamba acha uongo wa kijinga. Unadhani DNA za kwenye movie ndo hizi za leo?
Kwa maana yake kisheria.
Kisheria.
Nasikiaga bana hivyo. Katika kitu ambacho tuko makini sana kutoa matokeo ya DNA.
Unajua pale ni kwamba unaua undugu.
Yaani maana yake huyu hapa mama anasema mtoto ni wa kwake. Alafu wewe ambaye unatakiwa sasa udhibitishe sasa, ndio unakuja kutoa matokeo kwamba sio wa kwake. Kwa hiyo unatengeneza chuki baina ya watu hao wawili. Kwa hiyo lazima dokta apate moto.
Ndio maana tu hapa anasema kwamba unamaanisha daktari alipewa rushwa.
Alipewa rushwa.
Kwa makini Kalima.
Kwa makini. Kwa maana yake mambo ni mazito haya.
Ni mazito.
Mwanzo ni burudani, kumbe baadaye ikaja kuwa ni kesi kubwa.
Hata tugeze tukashangaa tuko zero.
Kwa sababu ya kuleta taarifa za kina HARMONIZE, lakini sisi tunaleta kama kilivyo. Hatuongezi.
Hata sababu ya kuleta taarifa za kina HARMONIZE.
Na HARMONIZE sisi mara mtoto kawaje, mara mtoto ni Mgiriki, mara si nini. Ikawa ni hatari sana.
Hatari ndugu yangu.
Lakini sisi tunasema all in all, tunafurahia sana kwa sababu Insta inachangamka kwa matukio kama haya.
Yeah.
Sala anakataa jamaa kwamba hana kizazi, mshindwa kuzalisha mwanamke, mshindwa kutunza mwanamke, vitu kama vile. Lakini boy, Konde Boy, mjeshi, Tembo anasema kwamba ana mtoto. Sisi wanaye tupinge. Inabidi tumsikilize mwanaume.
Yeah. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukute tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.